Kiungo mshambuliaji wa Wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, Clatous Chota Chama hatimaye amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa wiki mara ya pili mfululizo na shirikisho la soka barani Afrika baada ya kura ambazo zimepigwa na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi na wadau wa soka kutoka nyumbani Tanzania kumpendekeza Clatous Chota Chama kama mchezaji bora wa wiki. Dakika 44 tu zimetosha kupitia mtandao rasmi wa shirikisho la soka barani Afrika ambao unachapisha taarifa zinazohusiana na klabu ya au club zinazoshiriki mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo shirikisho limechapisha taarifa kupitia mtandao wa Twitter, then wakaweka idadi ya wachezaji wanne ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora wa wiki katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Simba Sports Club imetoa wachezaji wawili na National Ahly ikitoa wachezaji wawili, Clatous Chota Chama, Mahmoud Kahraba, Percy Tau pamoja na Sadio Kanouté. Hawa ndio wachezaji ambao wameingia kwenye ushindani wa kuweza kuwania nafasi ya mmoja wao kuwa mchezaji bora wa wiki katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana ya wiki. Sasa mtandao wa Twitter huwa una utaratibu, yani zikiwekwa hizo posti basi watu wanapiga kura kwa ajili ya kuweza kumpata mshindi ambaye atakuwa ameshinda, kwa maana kwenye kipengele cha mchezaji bora wa wiki. Clatous Chota Chama amechukua tuzo hii kwa mara nyingine tena baada ya kuvuna asilimia 65 katika kura 11,381 ambazo zimepigwa kupitia mtandao wa Twitter zikihitaji kutoa mchezaji bora wa wiki katika week match day 5 kama ambavyo imeonekana. Mahmoud Kahraba kutokea klabu ya National Ahly ambaye alifunga hat-trick, yeye amevuna asilimia 21, wakati Percy Tau akivuna asilimia 9 na Sadio Kanouté akivuna asilimia 5 katika uainisho wa kura ambazo zimewekwa katika mtandao wa Twitter. Nilisema mwanzoni kwamba Clatous Chota Chama anastahili kuchukua tuzo hii kwa sababu alikuwa amefunga mabao matatu katika mchezo dhidi ya Horoya AC, lakini pia alikuwa na pasi ya bao kwa maana ya assist ambayo Mahmoud Kahraba kutokea National Ahly alifunga mabao matatu kwenye game ya Coton Sport, lakini kwa bahati mbaya yeye hakuweza kutoa pasi ya usaidizi. Kwa hiyo kitendo hiki kilikuwa kinamuonyesha moja kwa moja kwangu mimi, kutokana na taratibu za CAF zilivyo, kinakwenda kumpa nafasi Chama ya kuwa mchezaji bora wa wiki kwa mara nyingine tena. Lakini kama haitoshi pia, Clatous Chota Chama ameingia kwenye kinyang'anyiro cha bao bora la wiki la mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika akishindana na bao la Percy Tau sawa, katika game yao, lakini pia bao la Mahmoud Kahraba pia pamoja na Percy Tau ni miongoni mwa mabao ambayo yameshindanishwa pia katika mabao bora yale ya wiki katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona Zakaria Drayo pia kutokea Esperance de Tunis naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameingia katika kinyang'anyiro cha kutafuta bao bora la wiki la mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo lakini pia bao la Raja Club Athletics Casablanca la Sofiane Benjdida alilolifunga ugenini kwa Vipers ni miongoni mwa mabao pia ambayo yameingia pia katika kinyang'anyiro cha bao bora la wiki la mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika Match Day 5 kama ambavyo wameweza CAF kuchapisha. Lakini bao la kwanza la Clatous Chota Chama dhidi ya Horoya kwenye free kick ama pigo huru katika mchezo wa Simba dhidi ya Horoya ndio bao ambalo limeingia pia kama bao linaloshindania la wiki la mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, pamoja na lile bao la Sadio Kanouté dhidi ya Horoya ya Guinea. So Simba wameingiza pia mabao mawili katika mabao ambayo yanawania kinyang'anyiro cha bao bora la wiki katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So ukitizama hapo ni dhahir kuna uwezekano pia Simba ikatoa bao bora la wiki kama ambavyo imeweza kutoa mchezaji bora wa wiki ambaye ni Clatous Chota Chama. So wenye mpira wao tayari wamekwisha kuamua. Yes, dakika 49 zimetosha tu kupitia mtandao wa Twitter wa shirikisho la soka barani Afrika CAF kuweza kumwamua Clatous Chota Chama kuwa mchezaji bora wa wiki kwa mara nyingine tena.
So ukiangalia uwiano wa percentage hizo tayari 100% imekamilika. Kwa hiyo hakuna namna nyingine, kinachosubiriwa ni wao CAF tu kumtangaza Chama kama mchezaji bora wa wiki katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika match za tano. Maana yake Chama akishinda, kwa maana sio akishinda, yani akitangazwa, kinachosubiriwa ni CAF au kumtangaza tu, na kikawaida mtu anayekuwa na percentage nyingi kwenye asilimia ndiye ambaye anakuja na tangazwa kama mchezaji bora wa wiki wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Atakuwa amechukua back to back kwa maana ya wiki day 4 ama week match day 4 alishinda, na week match day 5 ameshinda Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambaye tayari ameweza kuchukua tuzo hiyo. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri zaidi. Baba JR Joshua Jackson ndiye aliyokuwa wa kwanza kabisa kumpigia kura Clatous Chota Chama, kumchagua kuwa Player of the Week kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter. So kama ambavyo nadhani utakuwa umeiona hiyo kura yake ya kwanza kabisa ambayo aliipiga kwenda kwa mwamba wa Lusaka aka Triple C, kwa maana ya Clatous Chota Chama. Amedeserve, amestahili sababu alifunga goli 3 na assist 1. 3 goals and 1 assist. Mpeni tutuzo ninyi CAF bana. Na hii ni faida pia kwa Simba na soka la Tanzania kwa ujumla.